أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ama baada ya kumshukuru Allah jalla fi ula na kumtakia rahma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mawdu'u muhadharatina fi hadhihi al-layla al-mubaraka in sha Allah وفي هذا المسجد المبارك إن شاء الله، مسجد قبلتين. عنوانها يقول: الهجرة لله ولرسوله. Anwani ya darasa yetu ndugu zangu na muhadhara wetu ndani ya usiku huu wa leo ndani ya msikiti huu Masjid Qiblatain, tutaishi na anwani isemayo hijra ni kwa ajili ya Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wasanantaliq biidhni al-Maula jalla fi ulahu, sanantaliq bihadithin min ahadithi nabiyina Muhammad. Mwanzo wa mazungumzo yetu haya, ufunguo wa muhadhara wetu huu, tutaanza kuondoka sambamba mimi pamoja nanyi na hadithi moja miongoni mwa hadithi za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithun sahihun sarihun kashamsi fi rabi'ati nahar, ni hadithi ambayo ni sahihi, ni hadithi ambayo iko wazi kama vile uwazi wa jua unapokuwa katikati ya mchana. Jaa hadha alhadithu fi sahihaini, hadithi hii ndugu zangu imekuja katika sahihi mbili, Bukhari na Muslim. Na ukifungua kitabu cha Arbauna An-Nawawi kwa mpangilio wa kitabu kile, hadithi hii ni hadithi ya kwanza. Hadithi hii ni hadithi ambayo imepokelewa na mpokezi mmoja tu. Hadha alhadithu sharifu rawahu rawin wahid faqat. Aliyoipokea hadithi hii ndugu zangu ni rawi mmoja tu, mpokezi mmoja tu, yani aliyemsikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akisimulia akisema maneno haya na hadithi hii ni sahaba mmoja tu, naye si mwingine ni khalifa wa pili wa Mtume Muhammad, ni waziri wa pili wa Mtume Muhammad, ni mkwe wa Mtume Muhammad, ni mwanaume pekee ambaye Mtume Muhammad amethubutu kusema lau kama utume ungeliendelea basi angelistahiki yeye kuwa mtume. Huyo si mwingine ndugu zangu, ni Imlaqul Islam, Imlaqul Islami wa faruqu hadhihi al-umma. Ataarifuna? Mmeshamjua? Mmeshamfahamu ndugu zangu? Qalu atarifuna alfata qulna na'am wa hal yakhfa alqamar.
Ati wanauliza mnamjua huyu mtu? Nasi tukajibu toka lini mwezi unajificha? Huyo ni Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu arda. Kwa pamoja mseme radhiyallahu anhu. Ni sahaba aliyefanya kazi kubwa sana. Ni sahaba ambaye nambari yake ya kusilimu ni nambari 40. Walikwisha mtangulia masahaba 39, ndiye yeye akawa ni sahaba wa 40. Na kusilimu kwake kumepelekea moja ya dua alizoomba mtume wetu Muhammad. Aliponyanyua mikono siku moja akasema, Allahumma a'izza al-islama bi ahadi al-umaraini, ewe Allah, ninakuomba utukuze Uislamu, ninakuomba upandishe Uislamu kwa kumhidi, kwa kumsilimisha mmoja ya Umar wawili, Umar ibn al-Khattab na Amru ibn al-Hisham, ambaye kunya yake, nickname yake anafahamika kwa jina la Abu Jahal. Fakhtara Allahu Umar ibn al-Khattab, Allah akamteua Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu wa ardah wa radiyallahu an jami'i sahabati rasulillah. Ndugu zangu, mpokezi wa hadithi hii ni sahaba mmoja tu ndiye aliyemsikia mtume na ndiyo aliyesimulia hadithi. Inapokuwa imepokelewa na mtu mmoja, naye kamsikia mmoja kafikisha kwa mmoja, ikienda kwa mmoja mmoja, wanawachuoni wa hadithi hadithi hii wanaiita ni hadithun gharib. Gharib ni hadithi ambayo ni gharib. Na hadithi gharib, wanawachuoni wa hadithi wameeleza taarifu yake, wakasema huwa kullu ma rawahu rawin faqat, ni hadithi ambayo imepokelewa na mpokezi mmoja. Ukisikia hadithi hii ni gharib, usije ukatafsiri neno la gharib la Kiarabu linalofahamika gharib kuwa ni mgeni. Laisa algharibu ghariba shami wal yamani, innal ghariba gharibu lahdi wal kafani. Kweli neno la gharib ina maana ya mgeni, na neno la gharib katika lugha ya kihadithi, katika mustalah alhadithi, ni hadithi iliyopokelewa na mpokezi mmoja, na si mwingine ni Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu wa arda. Hadithi inasema an amiri almu'minin Abi Hafs Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu wa arda annahu qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul. Na hadithi ni maarufu sana kama ambavyo nimekwisha tangulia kukwambieni. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa faman kanat hijratuhu lillahi wa rasulihi fahijratuhu lillahi wa rasulihi waman kanat hijratuhu lidunya yusibuha au imra'atin yankihuha fahijratuhu ila ma hajara ilayhi. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, innama al-a'malu binniyat, hakika si vinginevyo, amali zote zinatokana na nia, amali zote zinahitaji nia, kwa sababu hakuna faida kwa amali ambayo haina nia na haikutanguliwa na nia. Na nia, ndugu zangu, nia ni moja katika sababu kuu ya kupokea amali zetu. Na ndio maana Mtume anasema innama, ametumia adatu hasrin tufidu alistimrara.
Hakika si vinginevyo, al-a'malu, matendo, binniyat, hutokana na nia. Yani atakayenuia kuswali kwa ajili ya watu atalipwa kwa mujibu wa nia yake. Atakayefunga kwa ajili ya watu atalipwa kwa mujibu wa ile nia yake. Walidhalika jaa fi sahihi Muslim hadithun akhar, in haddathtuka fasawfa tastaghrib wa tastajab. Imekuja hadithi nyingine katika Sahihu Muslim ambayo nikikusomea huenda ukashangaa. Hadithi iliyosema thalathatun awwalu ma tus'aru bihim an-nara yawm al-qiyamah, watu watatu ndio wa kwanza kuingizwa motoni kuliko watu wote siku ya Kiyama. Watu watatu ndio wa kwanza kuingizwa motoni kabla ya watu wote. Akina nani ya Rasulullah? Sikiliza vizuri. Rajulun mujahidun fi sabilillah, mpiganaji wa jihadi katika njia ya Allah. Wa pili, qari'ul Qur'an, msomaji wa Qur'ani. Na watatu, rajulun mutasaddiq, mtu mtoaji wa sadaka. Tazameni ndugu zangu, imekuwa kinyume nyume. Mpiganaji wa jihadi ni mtu wa wapi? Mtu wa janna. Msomaji wa Qur'ani ni mtu wa wapi? Mtu wa janna. Mtoaji wa sadaka ni mtu wa wapi? Mtu wa janna. Allahumma ja'alna min ahli aljanna. Lakini Mtume Muhammad anakuambia watu watatu ndio watakaoanza kuburuzwa na kuhukumiwa na kuingizwa motoni kabla ya watu wote. Kwa nini ya Rasulullah? Na wakati jihadi imeelezwa fadhila yake, utukufu wake, uzito wake ndani ya Qur'ani, nawe Mtume Muhammad umetueleza katika hadithi zako. Kwa nini ya Rasulullah msomaji wa Qur'ani aende motoni wakati wewe unatuambia as-siyamu wal-Qur'anu yushaffi'ani li sahibihima yawm al-qiyamah, funga na Qur'ani vitakuja hivi viwili kuja kuwatetea watu wao siku ya Kiyama. Leo kulikoni? Kwa nini tena ibadilike wawe watu wa motoni? Mtoaji wa sadaka ya Rasulullah, wewe ndiye uliotambia ni mtu wa peponi, leo kwa nini awe mtu wa motoni? Ndugu zangu, kitakachowapeleka peponi mpiganaji wa jihadi si kwa ajili ya ile jihadi tu. Msomaji wa Qur'ani si ile Qur'ani itakayompeleka motoni. Mtoaji wa sadaka si sadaka ile itakayompeleka motoni, bali nia yake ndiyo itakayompeleka motoni. Akafafanua Mtume Muhammad akasema, ataitwa mtu wa jihadi, ataambiwa nini ulichofanya duniani kwa ajili ya dini yangu? Atasema, ya Rab, ewe Mola, qataltu fika ma'raka wa ma'rakataini bal wa ma'arik, ewe Allah, nimepigana kwa ajili yako vita mbalimbali ambavyo havina idadi. Ya Rab, nimeshiriki vita fulani vya jihadi. Ya Rab, nimeshiriki vita vya fulani vya jihadi. Ataanza kueleza jihadi alizopigana. Allah atamwambia, haukupigana kwa ajili yangu. Qatalta liyuqala annaka shujaa, ulikuwa unapigana kwa ajili ya sifa, watu waseme fulani ni hodari, fulani ni shujaa, fulani si mwoga, fulani ni ngangari, fulani ni jemedari, fulani ni komando. Ulitaka majina weye, mimi nilijua moyo wako ulikusudiaje. Watu walidhani unafanya kwa ajili yangu.
Uliyoyataka umepata. Duniani ulionekana mpiganaji mzuri, duniani ulionekana una uchungu mno na dini yangu, duniani umepata sifa kupitia katika mgongo wa dini yangu. Walaqad qila, uliyoyataka umekwisha yapata. Malaika wangu, ya malaikati fakhudhuhu waghulluhu thumma aljahima salluhu, mchukueni, mfungeni, mburuzeni, mpelekeni moto wa jahim. Ndugu zangu, nia inaweza ikajenga lako na nia inaweza kuharibu lako. Ataitwa msomaji wa Qur'ani. Allah anamwambia, nilikupa Qur'ani, ulihifadhi. Wengi walikosa bahati ya kuhifadhi Qur'ani. Nilikujalia sauti nzuri, naghma nzuri, kama alivyoagiza mtume wangu Muhammad. Someni Qur'ani kwa sauti iliyo nzuri, kwani hakika ya Qur'ani itazidi kuwa nzuri ikiwa itasomwa kwa sauti nzuri. Qur'ani yangu umeifanyia nini? Atasema, ya Rab, hakuna pahala ambapo sijasoma Qur'ani. Mashindano yote mimi nipo, kongamano zote mimi nipo, kila jambo la kheri mimi nilikuwepo mstari wa mbele. Qur'ani yako nimeisoma, sauti yangu ilitoka, nimeumia kifua mara kwa mara, koo langu limekauka mara kwa mara kwa ajili ya Qur'ani yako. Allah anamwambia, kadhabta, umesema uongo. Haukuwa mwenye kusoma kwa kutafuta radhi zangu, ulitaka liyuqala annaka qari, watu waseme fulani bwana si mchezo bwana, ni mwisho kwa kusoma Qur'ani, fulani amejaliwa na sauti nzuri sana. Ulihitaji sifa ya watu, ulihitaji sifa za kidunia kupitia katika Qur'ani yangu. Ulichokipata, ulichokitaka umekipata. Wapi utapita watu wanakujua na kukupa heshima. Ulichokitaka umekipata kwangu, leo huna chochote. Khudhuhu faghulluhu, mchukueni naye mpelekeni motoni. Mtoaji wa sadaka ataitwa na yeye. Allah anamwambia, nilikupa neema za mali, wengi niliwanyima. Mali niliyokupa umeifanyia nini? Atasema, ya Rab, hakuna msikiti ambao usijauchangia. Ya Rab, sikuwa mstari wa nyuma bali nilikuwa ni mstari wa mbele. Ya Rab, hakuna madrasa ambayo sikuitunza na sikuilea. Ya Rab, hakuna jambo la kheri limefanyika katika eneo langu isipokuwa na mimi nimeshiriki. Kama sio 100% basi ni asilimia kubwa mimi nimeshiriki. Allah anamwambia, kadhabta, wewe ni muongo, hukufanya kwa ajili yangu, ulifanya liyuqala annaka sakhi, kwamba watu wakusifu kwamba wewe fulani ni mtoaji, mkono wako ni mwepesi katika kheri, mkono wako ni mrefu katika kheri. Wala qad qila, hakika ulichokipata, ulichokitaka umekipata, na yamesemwa hayo uliyoyakusudia. Leo kwangu huna lolote na huna chochote na huna nafasi, mpelekeni naye motoni. Tukichunguza hadithi, ndugu zangu, kilichowaharibia watu hawa watatu ni nia tu. Fa akhlis niyataka ayuha almuslimu, takasa na nia yako ewe Muislamu, kabla hujatenda kwanza mkusudie Allah. Walidhalika, katika hadithi iliyo sahihi kabisa, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia, niyatul mu'mini khairun min amalihi, nia ya mu'min ni bora kuliko hata amali yake. Yani inawezekana ukaweka nia nzuri na ukatenda amali nzuri, lakini kutokana na nia ukalipwa malipo makubwa kuliko amali uliyoitenda, pengine amali ilikuwa ina mapungufu. Kwa ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anatufahamisha katika hadithi ambayo ndiyo tumeondoka nayo katika muhadhara wetu huu, Pale aliposema innamal a'malu binniyat, hakika ya matendo hutokana na nia. Wa innama likulli mri'in ma nawa, na hakika kila mtu atalipwa kile alichokinuia. Kisha Mtume akaendelea akasema, faman kanat hijratuhu lillahi wa rasulihi, ama yule ambaye hijra yake, kuhama kwake ni kwa ajili ya Allah na mtume wake, fahijratuhu lillahi wa rasulihi, basi huyo ndiye aliyepata, basi huyo ndiye aliyepatia. Hijra yake itakuwa ni kwa ajili ya Allah na mtume wake, kuhama kwake kutakuwa ni kwa ajili ya Allah na mtume wake. Waman kanat hijratuhu lidunya, ama yule ambaye hijra yake, kuhama kwake kumekuwa ni kwa ajili ya dunia, au imraa au imraatin yankihuha, au kuhama kwake ni kwa ajili ya kumtafuta mwanamke wa kumuoa, fahijratuhu ila ma hajara ilaihi, basi hijra yake, kuhama kwake kutakuwa kwa ile nia aliyoikusudia, hatopata thawabu ya kulipwa thawabu ya hijra, kwamba yeye amehama na kufanya hijra kwa ajili ya Allah na mtume wake. Ndugu zangu, hadithi hii ina faida chungu nzima. Hadithi hii ina faida chungu nzima. Kabla ya kukupa faida chache tu zinazopatikana katika hadithi hii, tuchukue neno la hijra, nini maana yake? Ma hiya alhijra lughatan wa shar'a, nini maana ya hijra kilugha na kisheria? Alhijra lughatan min hajara wa min alhajri ay taraka au tarku shay'i. Hijra kilugha kuacha kitu. Hapa nilipo nimekaa juu ya kiti, nikitoka katika kiti nimefanya hijra, nimeihama kiti changu kilugha jamani, eh? Ama kisheria huwa au hiya alhijratu hiya alintiqalu min baladi lkufri ila baladi lislam, kuhama katika nchi ya kikafiri kukimbilia katika nchi ya Kiislamu. Hii ndiyo kisheria. Na mara nyingi katika dini yetu maana mbili hizi, maana ya kilugha na maana ya kisheria, inayoangaliwa sana ni maana ya kisheria. Nimeeleweka Waislamu, eh? Mfano funga. Funga maana yake kilugha al-imsaku, kujizuia. Nikiamua kukaa nyumbani kwangu kutwa nzima sijatoka, yani kesho Jumapili sitoki mpaka Jumatatu, mie pale nimefanya funga. Lakini funga ya aina gani? Funga ya kujizuia na mtoko, funga ya kujizuia nisitoke. Lakini kisheria funga ni kujizuia na vyote vinavyoharibu funga kuanzia alfajiri mpaka usiku. Maana ipi ambayo sisi tunaitumia? Ya kilugha, ya kisheria? Ya kisheria. Kwa hivyo ndugu zangu, hii ndio hijra maana yake kilugha na kisheria. Kilugha ni kuacha kitu, kisheria kuacha nchi au mji au ardhi usiokuwa wa Kiislamu na kukimbilia katika ardhi iliyokuwa ya Kiislamu. Falhijra anwaa. Hijra ndugu zangu iko aina nyingi. Miongoni mwa aina za hijra kuna hijra iliyo wajib, iliyo lazima kwa Waislamu wote. Mata tajibu lhijratu, wakati gani hijra inakuwa lazima? Na naomba Allah niwafikishe, niifikishe kwa ufasaha wa hali ya juu, kila mmoja anielewe, kwa sababu naamini tupo katika sisi Jambo hili linaweza likatufaidisha. Hijra wakati mwingine inakuwa ni faradhi. Hijra wakati mwingine inakuwa ni haram. Nanielewa? Hijra wakati mwingine inakuwa mustahabu, hupendeza, lakini si lazima. Mata tajibu alhijra? Wakati gani hijra inakuwa lazima, ambapo usipohama unaingia makosani na hata Uislamu wako unaweza ukawa una dosari. Wanawachuoni katika vitabu mbalimbali kauli zao wanakwenda, kila mmoja anatoa sababu na taarifu, lakini mwishoni taarifu yao inakutana na inakuwa sambamba na kuoana. Wanasema idha kana almuslim fi baladin yudaqu fihi fala yastati'u an yarfa'a sha'ara alislam au an yudhhira dinahu fahinaha tajibu alayhi alhijratu. Ikiwa Muislamu yupo katika ardhi ambayo anabanwa, anakandamizwa, ananyonywa, amekaliwa, amezungukwa, amefanyiwa hisar kiasi ambacho hana uwezo wa kudhihirisha alama moja tu miongoni mwa alama ya Uislamu, kiasi ambacho hana uwezo wa kudhihirisha dini yake, kulikoni kuficha dini akabaki nayo chumbani, ndani akawa Muislamu na nje akawa si Muislamu. Pale anaambiwa yeye ni haramu kuendelea kuishi katika ardhi ile, na hijra kwake inakuwa ni lazima, lazima aondoke. Naeleweka Waislamu? Hijra inakuwa mustahabu wakati gani? Inakuwa mustahabu, inapendeza, si lazima. Yani Muislamu akiendelea kuishi katika ardhi ile hana makosa na hapati dhambi, lakini akihama akaenda ardhi iliyo nzuri zaidi inapendeza. Ardhi ya aina gani? Ikiwa ataishi katika ardhi ambayo ardhi ile watu wake wametangaza sisi hatuhukumiani Kiislamu na hatutoendeshana Kiislamu, tutaendeshana kwa sheria zetu wenyewe, isipokuwa Waislamu kutangaza dini yao, kudhihirisha dini yao, kudhihirisha alama ya Uislamu, hawakatazwi. Wana uhuru wa kuabudu, wana uhuru ya kusema, wana uhuru wa kutangaza, wana uhuru wa kutembea kifua mbele kwamba mimi ni Muislamu. Pale hijra si lazima ahame, japokuwa mazingira yaliyomzunguka si mazingira ya Kiislamu. Hijra pale si lazima kwake, anaweza akaendelea kuishi katika ardhi ile, kwa sababu sharti ya hijra kulazimika juu yake ikiwa atakatazwa kudhihirisha Uislamu wake. Waislamu naeleweka eh? Haya ndiyo yaliyowakuta aljilu alawwal, kizazi cha kwanza kwa utakatifu, masahaba na wanafunzi wa Mtume Muhammad. Lamma daqat alaihim al-ardu, ardhi ilipokuwa ni ya dhiki kwao, walibanwa katika kila kona, mpaka inafika sehemu Mtume hana uwezo wa kusimama Baitullahi al-Haram, msikiti wa Makka, kutangaza dini na masahaba zake. Anakuja anawafundisha dini katika nyumba ya Al-Arqam ibn Al-Arqam kwa siri, na wamegundulika, wanapigwa wakitoka, wanaadhibiwa, wanateswa. Ndipo hijra ikawa lazima kwao, wakaamrishwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wafanye hijra, wahame na wakimbie na imani zao, wakimbie na dini zao kutoka Makka ambapo ilikuwa ni nchi ya kikafiri kuelekea wapi? Kuelekea wapi? Madina, ambayo watu wake walimuonyesha kumwitika Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini unaweza ukashangaa, kwa nini Nimekwambia hijra kisheria, kuhama nchi ya kikafiri, ardhi ya kikafiri kwenda ardhi ya Kiislamu. Kwa nini Mtume aliwaamrisha masahaba wahame Makka ambapo ilikuwa ni ardhi ya kishirikina, akawaambia waende Ethiopia? Ethiopia kulikuwa na Uislamu? Swali muhimu, si muhimu jamani? Kwa sababu Mtume alikwisha msifia mfalme wa Ethiopia wa Habasha. Anasema idhhabu ila alhabasha, kimbilieni Habasha, Ethiopia. Kwa nini? Inna fiha, hakika huko Habasha kuna nani? Malikan, kuna mfalme, la yudhlamu indahu ahad, mwadilifu, hakubali mtu kudhulumiwa katika ardhi yake. Na masahaba walipokwenda Habasha walitangaza Uislamu au kutangaza? Walikandamizwa? Walisoma Qur'ani suratu Maryam ndani ya ikulu ya mfalme wa Habasha An-Najashi, jambo ambalo likampelekea Najashi kusilimu. Mnanielewa Waislamu eh? Nakuulizeni swali sasa. Tanzania tunaruhusiwa kutangaza dini yetu, tunatamba tunavyotaka, au ilikuwa ni sawa na Maka ya enzi zile? Mujibu kwa sauti moja. Tunatakiwa tuhame, tunatakiwa tusihame? Tusihame. Maana siku moja Sheikh Basaleh alinipigia simu kijana wa Kiislamu akajitambulisha anapatikana maeneo ya Yombo. Anasema, Shekhe, mtakuwa masul sana siku ya Kiyama nyinyi ambao sauti zenu zinasikika. Kwa nini? Tunaishi ndani ya nchi ambayo serikali yake imetangaza haina dini, wana katiba isiyokuwa ya Qur'ani, mambo mengi yanaendeshwa kinyume na Qur'ani na Sunna, nasi tunahukumiwa kwa mujibu wa sheria hizo. Tunakata insurance kwenye magari yetu, tunalipa sijui kodi mbalimbali. Kwa nini tunakaa katika nchi kama hiyo? Hii ni haram sisi kuishi katika nchi kama hiyo, tuondoke. Nikamuuliza, haya baba, umetupatia ardhi gani nzuri tukaenda? Akaambia ardullahi wasi'a, ardhi ya Allah ni kubwa sana. Nikamwambia usitukimbize katika Tanzania yetu, bado Tanzania yetu ni shwari, na Allah ijalie kuwa shwari, kwa sababu serikali yetu inatangaza haina dini na haimuingilii mtu kutangaza dini yake. Na ndio maana stendi ya daladala unaweza kumkuta mtu mmoja tu anazunguka kulia kushoto, anapiga makelele, hujui anachokisema, kwamba yeye anatangaza dini yake, na hakuna askari ambaye amewahi kumkamata. Ana uhuru wa kupiga makelele. Uongo kweli? Sisi leo tunazungumza Masjid Qiblatain na spika zinatema nje, na hakuna aliyetuambia hivyo, bali kuna nchi duniani mnaambiwa hata adhana isisikike nje, ni spika za ndani. Mimi alhamdulillah, Allah amenikirimu kwenda nchi mbalimbali, hasa zile nchi za Kiasia. Kuna baadhi za nchi unakwenda huruhusiwi kutoa muhadhara msikitini mpaka uende Wizaratul Awqaf, wizara ya dini, ukalishwe kitimoto interview, uulizwe maswali ndipo upewe kibali cha kuongea. Niliwahi kukaa moja ya wizara hiyo au hizo, nikaongea mimi, nikahojiwa mawili matatu, nikaambiwa mabruk alaik, hongera, umeshinda kwenye interview yetu, kamata hichi kibali chako, na ninacho nyumbani kwangu kibali nimeruhusiwa na serikali ya kuongea misikitini. Leo ukitaka kuja Qiblatain kuongea nusu saa kabla ya swala ukamnong'oneza imamu tuna ujumbe baada ya swala, atakwambia ongea tu. Uongo kweli? Alhamdulillah. Kwa hivyo tusikimbilie tukasema hii ni nchi ya kukimbia, hapana. Kwa sababu sharti ya kukimbia nchi kwamba uzuiliwe kutangaza, kudhihirisha Uislamu wako. Uislamu naeleweka eh? Hii ni moja ya maana ya hijra. Kuna hijra iliyo haramu. Waweza kushangaa napokuambia kuna hijra ya haramu. Hijra ya haramu ikoje? Hijra ya haramu ndo kama hii sasa. Ulipo unaruhusiwa kutangaza dini yako, una uhuru wa kuabudu. Ukitaka kuswali msikitini swali, ukitaka kuswali uwanjani swali, ukitaka kuswali juu ya mti swali.
ila usimtukane mtu. Ukitaka kuabudia panya, abudia. Yani si sera ya Uislamu, sitetei hili jambo, haya ni makosa. Ni kosa kusema wewe abudu panya, abudu nini, ni makosa haya kwa mujibu wa dini, lakini dini yetu kwa mujibu wa kidunia wao wanaona ni sawa. Naeleweka Waislamu eh? Sasa Muislamu ikifika sehemu hana kikwazo cha kihijra, ana uwezo wa kutangaza dini yake, ana uwezo wa kuvaa kanzu akaingia popote, ana uwezo wa kuweka sunna ya ndevu na asisumbuliwe na mtu yoyote, ana uwezo wa kuvaa kiremba, ana uwezo wa kuvaa kofia, ana uwezo wa kutembea na tasbihi katikati ya barabara akamsabih Mola wake na asikamatwe na polisi kwamba wewe umeshika nini. Alafu bado akaona hapana, hapa ni tatizo, wachi nikimbie niende kwingine. Hijra yake ile ni haramu, kwa sababu ana amani ya kutosha na ana nafasi ya kutosha amepewa kutangaza dini. Badala ya kubadilisha jamii ile, yeye anawakimbia. Ndio uharamu unapatikana hapo sasa. Nadhani Waislamu naeleweka eh? Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hii hijra ambayo ndani yake hupatikana faida mbalimbali kama ambavyo nimekwisha kutangulia kukwambieni hivyo. Kwanza hijra, alhijra min shari'ati al-anbiya, hijra ni katika sheria za mitume na manabii. Baba wa imani, baba wa mitume, baba wa aqida na tauhid, mtume nambari moja ukimtoa Mtume Muhammad ni nani? Ni Ibrahim alayhi salam. Hivi ndivyo wanawachuoni wanatuambia Ibrahim ni mtukufu baada ya Muhammad, yeye ndio nambari mbili. Wattakhadha Allahu Ibrahima khalila, na Allah amemfanya Ibrahimu kuwa rafiki yake. Hata Mtume Muhammad ameagizwa na kuamrishwa katika Suratu Nahli aya za mwisho afate nyayo na mila za Nabii Ibrahim. Thumma auhayna ilayka an ittabi' millata Ibrahima hanifa, kisha tukakuletea wahi ewe Muhammad, tukakuagiza ya kuwa fata mila za Ibrahimu, mila zilizotakasika ambazo si za kishirikina. Ibrahim alihama kutoka Iraq akaenda Sham, akahama kutoka Sham akaelekea Makka, na kwa kauli yake Qur'ani tukufu imenukuu katika suratu Safat pale aliposema waqala inni dhahibun ila rabbi sayahdin. Aliwaaga waziwazi watu wake, aliwaambia mimi ninaelekea kwa Mola wangu sasa, ardhi yenu nimevumilia, sasa imefika sehemu hijra kwangu mimi ni lazima, ninaelekea kwa Mola wangu kufata mafundisho yake na uongofu wake, naye ataniongoa. Katika suratu Al-Ankabut Allah anasema waqala inni muhajirun ila rabbi innahu huwal azizul hakim. Aliwaambia inni muhajirun ila rabbi, mie nafanya hijra kwa Mola wangu. Kwa hiyo ni sunna ya Nabii Ibrahim alayhi salam, na hijra ni sunna ya hata Nabii Musa alayhi salam. Katika suratu Al-Qasas, Nabii Musa alipomuua mtu akampiga ngumi, kuna visa ambavyo baadhi ya watu wakielezwa wanadhani ni visa ambavyo ni dhaifu. Kwa mfano, Musa akampiga mtu ngumi akamuua, ni aya ya Qur'ani suratu Al-Qasas. Lakini Musa alimpiga malakul mauti ngumi jichoni akang'oa jicho lake. Hadithi hii imekuja katika Sahihu al-Bukhari, hadithi ya Abu Huraira. Sasa kwa sababu akili ya watu, malakul maut Israeli, malaika, Musa apige boksi moja ang'oe. Kishki hapa kachemka bwana. Yeye anatuambia hadithi sahihi sahihi, kumbe mwenyewe ana hadithi dhaifu chungu mzima bwana. Hadithi dhaifu hakuna ambayo hana, na yafaa kutumia hadithi dhaifu ikiwa Tutafata masharti yake, na miongoni mwa masharti unaeleza wako baadhi ya wanawachuoni wamesema dhaifu na wako waliosema ni sahihi. Kwa mfano, hii ni moja ya masharti ya kutumia hadithi iliyokuwa dhaifu. Ama maudhui haitakiwi kabisa kutumika. Sasa hadithi hii, ndugu yangu, asikubabaishe mtu. Alinipigia simu siku moja mtu ananiuliza, shekhe, nimesikia siku moja unaeleza Musa kampiga ngumi jichoni malakul mauti, jicho likang'oka, akalibeba mkononi kaenda mbinguni. Ya Rabbi, umenituma kwa mja asiyetaka kufa na jicho langu hili hapa. Shekhe, uone hizi ni hadithi ya fisi na sungura? Nikamwambia Sahih al-Bukhari unayo? Akaambia sina. Sunan ya Abi Daud unayo? Akaniambia sina. Akaniambia kwenye mtandao inapatikana? Nikamwambia sijui. Mimi kwenye mtandao huwa sitafuti hadithi, natafuta kwenye vitabu. Lakini alhamdulillah siku hizi vitabu vya vimeingizwa katika mtandao. Mimi hapa niko ofisini na kompyuta na nipo ndani ya mtandao. Nikabasi jaribu bonyeza hadithi ya kupiga ngumi Musa Israeli. Kabonyeza, kaambia Sheikh, wallahi nimeona na nambari fulani. Kaba takbir. Kwa hiyo usipinge mtu akiongea kitu, usimpinge, mtafute baadaye mueleze, akupe ushahidi. Inawezekana unavyofahamu wewe na anavyofahamu yeye, kapatia yeye, ukakosea wewe. Kwa ndugu zangu, Nabii Musa alipoua, wajaa rajulun min aqsa almadinati yas'a qala ya Musa inna almalaa ya'tamiruna bika liyaqtuluka fakhruj inni laka minan nasihin. Musa nimekuta Firaun na kundi lake wamekaa wamepanga wakuue, kwa hivyo fanya hijra, kimbia, mimi nimekuja kukupa nasaha. Musa akafanya hijra, amekimbia kutoka pale akaenda maeneo ya kisima cha Madian. Na hijra pia ni sunna ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah alimwagiza katika sura Al-Mudaththir pale alipomwambia warujza fahjur, na masanamu, ibada za kishirikina uyahame. Miongoni mwa aina za hijra kuna hijra ya kuhama maasi. Kile kitendo cha kubadilika, umeacha maasi kwa umekuwa mwema, pale umefanya hijra kwa ajili ya Allah, umeacha maasi na ukakimbilia katika taa ya Allah. Unapohama katika jobless yako ambayo Allah hatajwi ndani yake, jobless ambayo 100% inachangia kukupoteza, ukatafuta maskani nyingine ya kheri, umefanya hijra pale kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Allah alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wahjurhum hajaran jamila, na uwakimbie, uwahame, fanya hijra kutokana na wao, kuhama kuliko kuwa kuzuri kabisa. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipohama kutoka Makka anaelekea Madina, kwa ikhtisari ya hali ya juu, Allah alimwambia amchukue Sayyiduna Abu Bakar As-Siddiq. Alimfata Sayyiduna Abu Bakar kipindi cha qailula, waktu dhahira, anamgongea hodi, ameshangaa Bibi Aisha, wakashangaa baadhi ya masahaba, Mtume anakwenda nyumbani kwa mtu time ambayo sio. Wakasema leo kuna jambo kubwa. Alipofika akamchukua, akamweleza Abu Bakar ajiandae, na Abu Bakar akagundua kwamba ni agizo la Allah, anamwagiza amchukue Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu ardah. Aisha anasema sijapata kumuona mtu amelia kwa furaha kama alivyolia Abu Bakar siku hiyo. Walipoondoka walifikia katika gharu Thawr, katika pango la Thawr. Lakini baada ya hao maadui wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuona wameshindwa kuzima nuru ya Muhammad, wameamua kuchukua hatua hizi zifuatazo. Nasikiliza vizuri ndugu yangu, mfuasi yoyote wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam hatofanyiwa jambo isipokuwa hili hili ambalo kafanyiwa mtume wake Muhammad. Kwa hoja kawashinda, kwa elimu kawashinda, kwa ufasaha kawashinda, wakampa mali akakataa, wakamwambia tukupe cheo uwe chief wetu kiongozi, akakataa.
Wakamwambia tutakutafutia msichana mzuri kuliko wasichana wote katika mji wa Makka tukuozeshe. Akakataa. Wakaona tuchukue hatua zingine zilizokali kidogo. Walikaa katika bunge lao la Kiquraish katika eneo linalofahamika kwa jina la Darun Nadwa, wakatoka na maazimio kati ya haya matatu. Walipokaa, na cha ajabu, Iblis alihudhuria katika kikao kile. Iblis alihudhuria katika kikao kile, na kila aliyeingia katika bunge lile alihojiwa na kusachiwa, wewe ni nani na umekuja kwa ajili ya nini? Ilipofika zamu ya Ibilisi mlangoni, akasema sio na wasiwasi, ni mtu mzima mwenye busara zangu na mvi zangu, nimesikia mna kikao adhimu sana, kikao cha maendeleo cha wana wa Makka, nami kwa kuwa na busara na hikma alizonijalia Mola, nimeona nije nishiriki, huenda nikawasaidia fikra kwa namna moja au nyingine. Wakafurahi, wakamkaribisha, wakaanza kueleza. Wako waliosema sisi tunaona hapa Muhammad ni kunyimwa uraia tu, tumnyang'anye uraia wa Makka, tumfukuze katika mji wa Makka. Angalia hayo yaliyomkuta Muhammad, inawezekana kuna mashekhe yamewakuta au yatawakuta. Na nielewa Waislamu eh? Kitu cha kwanza ni hicho. Je, Muhammad hakuwa mzaliwa wa Makka? Nakuulizeni nyinyi, mzaliwa wapi? Kitovu chake kilizikwa wapi? Makka. Wazee wake walizaliwa wapi? Makka. Lakini ndio hivyo sasa, mtu akikutafutia ubaya anakutafutia tu, kaona afukuzwe, anyang'anywe pasipoti. Natumia lugha zinazofahamika jamani, msije mkasema nasema mtume alikuwa na pasipoti. Natumia lugha unielewe haraka. Iblis kasema mimi sichangii isipokuwa rai nitakayoiona sahihi nitasema hii ndio rai sahihi. Kwa hiyo ametulia. Akasema hapana, hii rai naipinga. Yeye kazi yake ni kupinga, yani yeye yes au no. Kwa nini? Akasema mkimfukuza anaenda wapi? Mfano umemtoa Tanzania, atakwenda Kenya. Kwa namna alivyokuwa fasaha na alivyokuwa na maneno matamu na alivyokuwa anaweza kuconvince na alivyokuwa ni mjanja na alivyokuwa na nyota ya kupendwa, Kenya nzima itabadilika, itakuwa ya Kiislamu. Tumesaidia, tumeharibu. Tunasemaje? Alikuwa na akili sana Ibilisi. Tutampeleka wapi? Sema hapana, hakuna kufukuzwa huyu, changieni mwingine atoe ushauri, na wafuasi wake watatoka kumfuata huko kwa wanavyompenda, na siku akipata pawa atarudi, atafanya mapinduzi hapa kwetu. Kwa hii sio rai nzuri. Mwingine akasema mimi nimegundua rai nzuri, tumweke ndani milele bila kutoka. Jamani, si sera zile zile Waislamu, sera zile zile sio zile zile? Akasema hapana, ya kufungwa pia siungi mkono. Yaani Ibilisi kazi yake anaunga au haungi? Na hikma kuliko nyie. Wengi alimjua Ibilisi, kaja na sura ya mtu. Vita vya Badri alikuja na sura ya Suraka, kaja na sura ya mtu mwingine. Alishiriki vita vya Badri katika umbile la kibinadamu Ibilisi. Ndio maana naambia Ibilisi siku zote yuko na washirikina, yuko na Waislamu. Usitegemee Ibilisi kukusaidia wewe Muislamu. Wewe omba msaada kwa Allah, akuletee Jibril, akutie nguvu, akusaidie. Idh yuha au idh yuhi rabbuka ila almalaikati anni ma'akum. Suratul Anfal, idh yuhi rabbuka ila almalaikati anni ma'akum, si ndio? Fathabbitu alladhina amanu saulqi fi qulubi alladhina kafaru ar-ru'ba fadribu fawqa al-a'naqi wadribu minhum kulla banan. Ndugu zangu, Abu Jahal aliinama akasema itakuwa mimi wa mwisho kuchangia. Kila anaitoa rai Ibilisi anasema hii sio rai nzuri. Abu Jahal akasema mimi nimepata rai nzuri. Ipi? Ya kumuua Muhammad. Lakini kumuua kwenyewe kwa staili hii. Makka tuna makabila mangapi? Wakasema 40. Akasema kila kabila atoke kijana mmoja mwenye nguvu apewe panga. Kwa hiyo watakuwa vijana 40. Ndio wakamvamia nyumbani kwake, wamkatekate, wamuue.
Damu ya Muhammad itakuwa imemwagwa na makabila yote. Bani Hashim, Banu Hashim, ukoo wa Mtume Muhammad hawatakuwa na uwezo wa kufanya kisasi. Ibilisi akasema naam, ni'ma ra'yu huwa, hii ndo rai nzuri. Kwa sababu rais ya baba la ujinga, rais ile baba la ujinga si la Ibilisi, si ndio maana akaunga mkono la Abu Jahali. Kwa hivyo ndivyo ilivyokuwa, wakaandaliwa vijana wakamvamia katika nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini kabiru umanai wahi samai Jibril alileta ripoti kwa Mtume kwamba bwana we, unatakiwa time fulani utoke. Bwana we, washafika hawa, nyumba yako imezingirwa, hujui, lakini usiwe na pressure, we umelindwa na sisi. Fasbir lihukmi rabbika fa innaka biayunina, utatoka tu. Hawa si wamezunguka jengo, hawa si ndio wamechaguliwa wale wenyewe, hawa si ndio mainterpol wenyewe hawa. Hawa tutawapiga usingizi na udenda utawatoka, subiri tu. Akaandaliwa Ali ibn Abi Talib, lala kwenye kitanda changu. Mtume kaambia fungua mlango, Jibril anaongoza msafara. Bwana bwana, wapo hapa? Akasema watalala, chukua mchanga. Akachukua mchanga, wamwagie. Mtume anamwagia, wama ramaita idh ramaita walakin Allah rama, haukutupa pale ulipotupa ule mchanga isipokuwa Allah ndio aliyoutupa, yani Allah ndio aliofikisha. Walipopigwa tu wakapigwa mainterpol, makomando, Kuna lugha gani tena wanatumia siku hizi? Commandos, sijui nini, wakapigwa na usingizi. Mtume katoka taratibu, waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan faaghshaynahum fahum la yubsirun. Mtume kaondoka zake. Mmoja ya watu akapita, Abu Jahal au mtu yoyote akapita pale akakuta wamelala, bana nyie mbona mmelala mjafanya kazi? Kwa anasema sisi wenyewe tunashangaa tumepigwa na usingizi, ukweli mchawi. Lakini yuko ndani, tumechungulia tunamwona mtu kajifunika na shuka. Kufungua, kuvunja mlango, anamkuta Sayyiduna Ali ibn Abi Talib. Kumkamata sema si mtume. Wakamfuatilia, akajificha katika pango siku tatu. Siku ya tatu ile ya nne akaondoka kuelekea Madina. Madina kule, ndugu zangu, mtume amepokelewa kwa shangwe, amepokelewa kwa furaha na mapenzi ya hali ya juu. Alifikia katika nyumba ya Abu Ayyub al-Ansari. Abu Ayyub nyumba yake ilikuwa ni ya ghorofa moja. Alimweka Mtume sallallahu alayhi wasallam, alitaka amweke nyumba ya juu, ghorofa ya kwanza. Mtume akamwambia hapana, watu wanakuja kunizuru sana, watapata tabu kupanda ngazi zako hizi, niache na hii. Mnataka nini ya floor ya chini kabisa ile? Ground floor. Mtu akija asipate tabu, kuna wengine wazee mpaka pande juu atapata tabu. Ikawa hivyo, siku moja Abu Ayyub yuko juu na mkewe, maji yakamagika, maji vyombo vikaharibika, kitu kikamagika, akawa anahangaika kuyafuta ili asije kumdondokea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliposhuka akasema, ya Rasulullah, sitokubali ulale chini tena, mimi nataka ulale juu. Akamlazimisha mpaka Mtume akakubali kuhama kwenda huko juu. Ndugu zangu, na masahaba baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na wao pia wakafanya hijra ile ambayo wametakwa na wametakiwa kuifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Wakati wanatoka, kuna sahaba mmoja ana appointment na mwanamke mmoja yuko Madina. Nisikilizeni vizuri hapa. Akaunga msafara, kapata lifti. Sawa jamani? Angalia Allah alivyokuwa anajua. Allah amefahamu si wote waliohama kwa ajili ya hijra. Kuna watu wametoka kwa ajili ya Allah na mtume, wakaacha wake zao, wakaacha majumba yao, wakaacha biashara zao, wakaacha mashamba yao, wakaacha viwanja vyao, wakaacha watoto wao, walikwenda kama wakimbizi Madina masahaba. Ndio mtume akaanza kusema faman kanat hijratuhu lillahi wa rasuli, ambaye leo anafanya hijra kwa ajili ya Allah na mtume wake, fahijratuhu lillahi wa rasuli, huyo ndio atakayepata thawabu, ndiye aliyefanya hijra kwa ajili ya Allah na mtume wake. Waman kanat hijratuhu lidunia, ama yule ambaye amefanya hijra kwa ajili ya dunia, Labda ni mgeni wa njia, leo kapata wenzake, labda kuna biashara anaifuatilia, labda kuna mwanamke anamtaka. Mtume asema yusibuha, atafanikiwa, atapata hiyo dunia aliyoikusudia huko Madina. Au imraatin yankihuha, au ametoka kwa ajili ya kwenda kumuoa mwanamke, atafanikiwa. Fahijratuhu ila ma hajara ilaihi, hatopata thawabu kama vile ambavyo angelihama kwa ajili ya Allah na mtume wake. Mtume alimjua hakumjua? Swali langu sasa, nataka nijumlishe muhadhara wangu nimalize sasa. Ndugu zangu, mtume alimjua hakumjua? Nataka ni wa challenge kwa nilivyosoma, ambavyo niko tayari kama nimekosea nielekezwe. Sawa Waislam, Mtume sallallahu alaihi wasallam hajawahi kumfedhehesha sahaba Muislam hata mmoja katika maisha yake. Mnanielewa? Anafumba fumba tu. Na aliyehama kwa ajili ya mwanamke tushajua, anafuatilia bi harusi Madina, ajue thawabu apati. Yule mtu alikuwa ni siri yake, Mtume hakumuumbua. Hii ndio sunna ya Mtume Muhammad. Hata anapopanda mimbarini anakemea maovu, hasemi jana kuna watu wamecheza sana mziki na ninawajua. Hasemi fama balu aqwamin yaf'aluna kadha wa kadha, jamani wana nini hawa wanaofanya kosa fulani na kosa fulani. Tazama anavyoyafumba fumba. Mke wake Bibi Aisha aliposingiziwa amezini na Mustah katika masahaba watukufu kabisa, na Mtume akajua fulani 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 ndio wanaeneza propaganda zile, akapanda mimbarini akiwa ana huzuni sana, akasema ayuhannas, enyi watu, kuna watu wananiudhi sana kunitangazia vibaya, kuna watu wanaeneza kashfa mbaya dhidi ya mke wangu Aisha, wamuogope Allah, hawa anawajua bwana. Hakusema wewe fulani na fulani, anamficha mpaka mtu anayemsingizia mke wake Bibi Aisha. Waislamu, mnanielewa? Mnanipata vizuri? Ukisoma katika Sahihi Muslim hadithi ya yule mwanamke aliyozini, mpaka upekue pokue sana vitabu ndo utajua yule mwanamke aliyosema ya Rasulullah, nimezini, nimekuja nataka unitoharishe, jina lake nani? Mara nyingi huwezi kukuta majina yao mpaka upekue sana. Yule kijana aliyesema ya Rasulullah, niko tayari kufuata mafundisho yote ya dini, kasoro tu mimi siwezi kuvumilia, niruhusu nizini, jina lake huwezi kukuta. Yule sahaba ambaye Mtume alimuona anakuja kuswali, udhu wake haujakamilika, anamwambia irji fasalli fa innaka lam tusalli, rudi kaswali, kachukua tena udhu uswali upya, bado hujaswali. Kaenda kachukua udhu, karudi kaswali, akamwambia rudi tena kachukua udhu, bado swala yako ina mapungufu. Kamrudisha mara tatu. Mwisho asema ya Rasulullah, hivi ndivyo ninavyojua, wallahi kama ninakosea nifundishe. Hakutajwa kwa jina. Kwa hivyo ukimkuta leo mtu anatumia mpaka mimbar, anatumia mpaka maiki ya msikiti kumfedhehesha Muislamu mwenzake, kumtaja kinaga ubaga kwa jina, kapata kakosa, ni sunna au ni bid'a? Mnaelewa Waislamu eh? Utapekua, unaweza kupata ilmu, ni bahari, sikatai. Yule sahaba ambaye alihama kwa ajili ya dunia au alikuwa anakusudia mke, kumpata mke Madina, lakini utakuta kwamba hadithi zote takriban zinaficha ficha majina waliofanya makosa, haiwataji kwa majina. Na huu ndio Uislamu. Kwa hivyo ndugu zangu, sasa hivi ni saa 2 kasoro dakika 1, na kawaida yetu tunaswali saa 2 kamili Sheikh, eh? Nihitimishe kwa kusema ya kuwa hijra ni kwa ajili ya Allah na mtume wake, na hijra inatokana na nia yako na amali zako zinatokana na nia yako. Hakikisha kabla hujatenda amali yoyote iliyo nzuri iliyo njema, utakase nia yako ili uweze kupata kile ulichokusudia, thawabu na kheri na baraka za Allah subhanahu wa ta'ala. Tujifunze au tuondoke na faida tulizopata ndani ya Somo hili la hijra, namna mtume wetu alivyopata tabu kwa ajili yetu na kwa ajili ya dini yetu. Tujifunze mtume wetu namna alivyokuwa anajua kusitiri majina ya masahaba zake. Hakuwa hata siku moja mwenye tabia ya kumfedhesha sahaba na kwa kumtaja kwa jina. Tujifunze namna mtume alivyopokelewa na masahaba walivyopokelewa. Maana masahaba walipofika Madina kipindi cha ukame, mvua zilikauka, mazao yalikauka, ukame ulikuwa ni wa hali ya juu. Watu wa Madina wakakaa kikao, wakasema tunafanyaje? Hii ni kheri kubwa, hii ni baraka kubwa. Leo mtume wetu Muhammad na masahaba zake al-ashara al-mubashshara bil janna, wakiwemo masahaba 10 waliobashiriwa pepo, wanakuja kwetu sisi watu wa Madina, tufanyeje? Wakagawana mtu mmoja mmoja. Sheikh Basaleh amemchukua Masawe, mimi nimemchukua Ali Saadun, kijana wetu mashallah, msomaji wa Qur'ani, Allah amlipe atulipe sote. Kwa hiyo familia moja kimchukua mtu mmoja, unaweza kukaa na mtu mmoja mwezi miwili, mwaka, inawezekana, sawa eh? Lakini mzigo watu 10 umefikia kwako, afu haijulikani wanaondoka lini, kidogo pana utata hapa, sawa. Kati ya Saad ibn Rabi' au Saad ibn Malik na Abdurrahman ibn Auf, huyu mmoja alimpokea mwenzake, ndio hapa napoishia. Alipofikia kwake kamba chumba cha kufikia. Kesho yake walipoamka akamwambia, ndugu yangu, kwanza hongera sana kwa kufanya hijra kwa ajili ya Allah na mtume wake. Hakika nyinyi muhajirun mna thawabu sana, na ndio maana muhajirun watu wa Makka wanaonekana kwamba ni watukufu, ni watu wazito kulikoni al-ansar watu wa Madina, sifa zao. Japokuwa al-ansar nao wana sifa, ukizisoma utaona wao ni zaidi kuliko wenzao. Ili mradi kwamba masahaba Mtume Muhammad wote walikuwa ni watakatifu, Allah walipe kila la kheri. Kwa hivyo ndugu zangu, baada ya kumpongeza na kumwombea dua, akamwambia, ndugu yangu, sitaki nikupe chumba kimoja, nina nyumba mbili, moja ndio hii hapa na nyingine twende ukaikague, kisha nyumba utakayoipenda itakuwa ya kwako, nitakuandikisha. Nasemaje ndugu zangu? Ana nyumba hizi mbili. Yaani wewe sasa hivi una nyumba mbili hapa center Kariakoo. Mashallah, nyumba sasa hivi kama sio kwenye 800 900 bilioni inafika hapa au zaidi. Unazo mbili, Livingstone moja na hii Agrey. Unamwambia mwenzangu, nataka nikupe nyumba moja kwa mapenzi yetu. Subutu. Masahabu walifanikiwa jamani. Masahabu wanapendana jamani, sio sisi. Unasubiri tu shekhe fulani akosee wapi umlipue. Unasubiri tu muislamu mwenzako ateleze wapi umfedheheshe. Ni zama za kufuatilia kasoro. Mtume anasema ya ma'shara man amana bilisani, enyi mlioamini kwa ulimi, walam yadkhul al-imanu fi qalbi, hali ya kuwa imani bado haijaingia moyoni. La taghtabu almuslimin, msiwasengenye waislamu wenzenu. Wala tattabi'u auratihim, na msipende kufuatilia aibu na kasoro zao. Hakuna aliyokamilika ati kila mmoja na kasoro. Fa innahu man tatabba'a aurata akhihi tatabba'a Allahu auratahu. Eleweni ya kuwa mwenye kupenda kufuatilia aibu na kasoro za ndugu yake, Allah naye atamfuatilia aibu zake na kasoro zake. Angalia sasa yule atakayefuatiliwa na Allah, kipi kitakachomkuta? Waman tatabba'a Allahu auratahu fadahahu walau fi uqri darihi, Allah atamfedhehesha hata akiwa katikati ya nyumba yake. Ukitaka Allah asikufedheheshe, acha kufedhehesha Waislamu wenzako. Ukitaka Allah asikufuatilie na asifuatilie aibu zako na kasoro zako, hakikisha na usifuatilie ya Muislamu wenzako. Ndio usalama wako. Ukijifanya mjanja, unakusanya CD za watu, unaangalia wapi kakosea, wapi nitamhukumu, wapi nitamlipua, na mbingu ya saba itakufuatilia. Ikiamua kukuanika itakuwa hatari, utasingizia umerogwa, kumbe umejiroga mwenyewe. Kwa hivyo ndugu zangu, akamwambia nakupa nyumba mbili. Hakuishia kwenye nyumba, nina wake wawili. Wake zake hawa ana mathna jamaa.
Huyu rafiki yangu, katibu wangu Masawe, mnamjua Mchaga aliyeacha biashara akaingia kwenye dawa. Biashara akaacha, lakini pesa hajaacha. Kwa sababu hela wenyewe wanakuambia usifanye mchezo na hela. Wewe mwenyewe ndio unaposemaga. Ana wake wawili, mashallah. Mimi leo hata nikimpiga magoti vipi, mwache mmoja nipe, urafiki umekufa hapo. Umekufia hapo urafiki. Sasa sahaba wamefikia sehemu wana imani na wanapendana, yuko tayari kumwacha mke mmoja ili baada ya eda aolewe na mwenzake. Hadithi hii pia katazame katika Sahihu al-Bukhari. Tukifikia hapo alipofikia, nasi tutafanikiwa. Tusimtafute mchawi, sisi wenyewe ndio wachawi, hatupendani. Tusitafute nani katuroga, tumejiroga wenyewe, letu sio moja. Sisi wenyewe kila mmoja akusudii dini, wengi wetu tunakusudia dunia. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, faida nyingine ni ile ambayo nimeisema aya ya 30 katika suratu Al-Anfal, na nihitimishe hii ndio inafungia. Nimefungua kwa hadithi, wacha nifunge kwa aya Al-Anfal. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka au yaqtuluka au yukhrijuk wayamkuruna wayamkuru Allah wallahu khairul makirin. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru, kumbuka we Muhammad walivyokaa kikao cha vitimbi. Na leo kuna Waislamu wanakaa kwa ajili ya kumzungumzia Muislamu mwenzao. Sala tano wanasali, kisa mnajua wamepishana sehemu ndogo tu. Sehemu ndogo tu wamepishana. Waislamu mnanielewa eh? Sehemu ndogo tu. Yaani mimi ninakaa natafuta na watu wa kunisapoti, vipi nitamdhalilisha Sheikh Basaleh. Natoa mfano. Kwa nini? Sheikh Basaleh msimamo wake na wangu hauungani mkono. Msimamo gani? Sheikh Basaleh anasema kusoma khitma ni bid'a, na mie nasema kusoma khitma ni sunna. Sasa ndo nimchukie kwa hili? Kwani hili kalisema yeye? Aliyesema kusoma khitma si Ibn Baz, si Ibn Uthaymeen, si Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Hawa si wamesema Qur'ani yafaa kumsomea maiti? Namuonea Sheikh Basaleh, simuonei? Mbona mjanielewa jamani? Natoa mfano, Sheikh kanielewa kwa sababu ya Sheikh. Natoa mfano. Yaani leo sasa hivi sisi Tanzania baadhi ya mashekhe au hata waumini kwa ujumla hatuna vifua vya ikhtilafu. Niheshimu raia mwenzangu, yeye anasema khitma haifai. Namuuliza bana, ndio umepata wapi? Imam Shafi ndio kasema. Ni kweli Imam Shafi msimamo wake kwamba Qur'ani maiti haimfikii. Sawa, nitakuheshimu, fata msimamo wa Imam Shafi, sitokuhukumu kwamba wewe haufai au wewe ni adui. Na mie nasema kumsomea Qur'ani maiti inafaa. Kwa nini? Sheikh Islam Ibn Taymiyyah akasema. Kwa hiyo kila mmoja aachwe na kwa sababu jambo lenyewe pia si jambo la nguzo ya dini. Sheikh angesema hapana, isha rakaa 5, na mie nasema isha rakaa 4. Hapa panahitajika ikhtilafu. Hapa lazima tumwambie Sheikh hapana, bwana, watupotosha bwana. Lakini Sheikh akisema kwa mfano kunuti alfajiri ni sunna, nikamwambia hapana, wewe ni mtu wa bid'a, nakosea mie. Kwa nini? Anayesema kunuti alfajiri ni sunna ni Imam Shafi'i. Haya, nani asiyemkubali Imam Shafi'i humu ndani? Mkono juu, asiyemkubali Imam Shafi'i. Nani humu ndani anaweza kusema Imam Shafi'i ni mtu wa bid'a? Nani anaweza kusema? Mwache kunuti. Hakutoa kichwani. Kasoma vitabu huyu, ameshika kauli ya imamu, si mmoja ni wengi. Na mie nimeona hiyo haifai, niache, usinihukumu adui. Na mie nimefuata mashekhe wengine. Uislamu, mnanielewa? Hili ndio limepotea katika nchi yetu. Tunataka sote tufanane. Haiwezekani tukafanana tukawa tuna msimamo mmoja, hasa ikiwa masala yenyewe yanaruhusiwa kufanyaje? Kuikhtilafiana ndani yake. Kwa hivyo ndugu zangu, masahaba wamefanikiwa kwa sababu masahaba hawakuwa wenye kuhukumiana. Walipohama Walipotumwa na Mtume kutoka Madina kwenda katika kijiji cha Bani Quraidha, akawaambia msiswali huko mpaka mfike huko Bani Quraidha, kijijini huko. Time ya swala ikafika, wakaikhtilafiana maswahaba. Mtume hajakusudia tukaswalie huko, muda wa sala ushapita. Mtume katuhimiza sana tuswali swala kwa wakati wake, alikuwa anakusudia kutuhimiza tufanye mbio, tuwahi haraka kwenda huko, tusizembee njiani. Ni pointi. Wengine wakasema hapana, Mtume anajua umbali wa Maka na kijiji cha Bani Quraiza, na alijua alasiri tutaiswali wakati wa magharibi. Hakuna kutafsiri kauli ya Mtume, twendeni, hakuna kuswali. Kundi kasema bana, tuachane na msimamo wetu, tunaswali sisi. Allahu akbar, wakaswali. Na wale wengine wakaswali ishai wakati wa alasiri wakati wa magharibi. Haya, hakimu si Mtume. Kesho yake akaambiwa, alitoa redi kadi, alitoa redi kadi na kuuliza kamhukumu mtu. Mtume akasema nyote mmepatia. Na ndio haya yaliyopo sasa hivi. Huyu anasema mwezi mwandamo duniani kote ni mmoja, hakulizua kichwani, hakuleta yeye, kachukua kwa Abu Hanifa na Malik na Ahmad ibn Hanbal. Huyu anasema hapana, kila nchi wana mwandamo wao, hakulitoa kichwani, sio la kwake. Kafata msimamo wa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, kafata msimamo wa Imam Shafi'i, kafata msimamo wa Imam Nawawi. Kila mmoja basi aachwe na mashekhe aliyowafuata. Lakini leo anaiwahi kufunga adui na anashoa kidole, hafai. Na anaifunga siku ya pili kapotea, mtu wa bid'a. Haiko hivyo ndugu zangu, haiko hivyo. Nimeeleweka jamani eh? Kwa hivyo inshallah tupate mafunzo kupitia katika hii hijra. Na wamekaa wakapanga mambo matatu, ama wamfukuze au wamuue au wamfunge milele, na wakaondoka na ushauri mmoja wa kumuua. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala tufaidishe kutokana na dini yake. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala tufaidishe kutokana na hijra ya mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Atujalie tuwe wenye kupendana kama walivyopendana masahaba wa mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini pia tujalie tuwe wenye imani thabiti kabisa na madhubuti kama wanafunzi wa mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh, kutakuwa kuna
Lakini ikhtilafu zao hazijaleta utengano baina yao au kudharauliana au kukejeliana. Na ametoa mfano wa hichi kisa cha hawa masahaba waliotumwa wende kwa Bani Quraidha. Kuna walipofika wakati wa sala ya alasiri, juu ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amewambia la yusalliyanna ahadukum illa fi Bani Quraidha, wakasali pale, hawajafika kwa Bani Quraidha. Na wale wengine wakasema hapana, Mtume ametuambia tusisali alasiri illa kwa Bani Quraidha. Hapa ndo kwa Bani Quraidha tunakwenda kusali kwa Bani Quraidha. Ikhtilafu si ikhtilafu. Sasa tumeambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoelezwa kwamba hawa wamefanya hivi, hawa wamefanya hivi, hajamlaumu yoyote katika wale. Je, tujiulize sisi, ingelikuwa lile kundi la kwanza liliosali pale ambapo sio kwa Bani Quraidha, wangeliulizwa hoja, wangekosa hoja tena ndani ya Qur'ani? Wangasema Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, inna salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta, wakati wake huu alasiri umefika, na Mungu ndio anasema ukifika wakati wa ile sala imepangiwa wakati, kila sala huu ndio wakati wa alasiri, sisi tunasali. Wamepata, wamekosea? Na wale wangesema ehe, na nyinyi mnawacha kusali wakati umeingia wa alasiri, mna hoja gani? Na wao wangepata hoja tena ndani ya Qur'ani, wangesema Mwenyezi Mungu anasema man ataa ar-rasul faqad ataa Allah. Tena man ataa kwa alif na lam rasul, Man ataa ar-rasul, maana si mtume mwingine wetu huyo huyo Muhammad.
Atakayemtii mtume huyu Muhammad, huyo kamtii Mwenyezi Mungu. Wamepata wamekosea? Ndio maana Mtume sallallahu, lakini njoo leo sisi, Allahu akbar, vyombo vyote vya habari na magazeti na mimi nimeandikwa katika gazeti, lakini nishajua kwamba nimepeleka maji guest. Sasa ajabu kubwa ni kwamba huko eneo lenyewe gesti hiyo haipo, imeandikwa Bondeni Guest. Sasa katika eneo hilo hakuna Bondeni Guest. Bondeni Guest iko Magomeni, naambiwa haya maji yatoke msikiti wa Idirisa mpaka Magomeni, hata hiyo nua haina bomba kama hilo, lakini tayari washaandika tena, hakuna hata aibu. Lakini pia kuna huyo ambaye anafikiriwa mwenye gesti yake kwamba labda ndiyo huyo, kwa sababu yuko katika maeneo ya pale pale, ndio anopelekewa maji. Sasa yeye kasema hayo maji ya msikiti wa Idirisa ni maji ya kisima. Mbona na mimi ndani ya gesti yangu kisima changu hichi hapa? Sasa hayo ya huko nayatakia nini? Watanjibu, umenielewa? Watafanya nini? Wakanionyesha hiyo Bondeni Gesti pale, na wanionyeshe hilo bomba la maji lilokwenda pale. Na la pili, mimi huko msikitini, japo kwamba ndio kiongozi pale, lakini mimi sihusiki na masala ya kupeleka maji popote. Kuna watu ndio wana kazi zao hizo, lakini hakuna hilo kabisa. Lakini ndio yale tunaosema kwamba Waislamu hatuko pamoja. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie mwaka huu tuweke azma, labda hivyo hivyo kidogo kidogo tutakwenda, Mungu atatuleta umoja. Sasa ndio kawaida yetu, tunakuombeni msamaha kidogo, na hasa kwa sala ya Isha. Hii sala hii al-atma hii, maana yake ukiichelewesha basi ndio unapata ujira mkubwa. Hii sala zingine zote zisali kwa wakati wake, ila hii ya Isha hii kila ukiipoza poza kidogo ukaichelewesha basi, na manake kama hivi sasa hivi tunaandikiwa kama kwamba tunasali na sisi kwamba tupo katika kungojea sala hii tu ya Aisha, Maneno yake marefu tu yawache hayo. Kwa hivyo twende tu hapa masuala matatu, na katika masuala matatu yanayohusiana na hii mada iliyozungumzwa, ili tumuombe Sheikh Nuruddin aweze kutupatia jawabu. Masuala matatu haya mawili yatatoka katika ukumbi na mmoja tayari nimelipokea kwa karatasi ili wakati usiwe mrefu zaidi. Haya, nitagawa tu upande huu halafu upande huu kule tayari kishanyoa mkono. Naam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunataka swali ya rai, tutaweka mkutano siku nyingine. Kama swali unalo uliza. Swali rai. Haya, kaa kitako. Mwingine kama naam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Anaenda labda nchi za nje kwenda kutafuta mambo ya maslahi labda ya dunia, ama anatoka hapa anaenda kule. Je, sheria inakuwaje?
Huyu suala lake anasema mtu anaondoka hapa anakwenda nchi za nje, lakini lengo lake ni kutafuta maslaha ya kidunia, labda maisha na watoto anafanya. Je, inakuwaje hilo? Na
Ndugu zangu, kutoka kwa ajili ya kutafuta riziki ya halali kwenda popote pale si jambo ambalo ni la haramu, isipokuwa jambo ambalo tunatakiwa kulitazama ni kutoka watu katika nchi yetu ya Afrika na kwenda kuishi Ulaya, na kule Ulaya kusingizia wao na kudanganya sisi ni wakimbizi, na baadaye wakaomba uraia.
Na kupewa uraia. Wanawachuoni sehemu mbalimbali wanasema ikiwa mtu si kweli kwamba yeye ni mkimbizi wa nchi fulani na nchi yake bado pana moto, basi ni haramu kwa Muislamu kwenda kudanganya kufanya hivyo. Utamkuta mtu ni Mtanzania kabisa, anaweza akatoka hapa akaenda Uingereza akajifanya yeye Mrundi ili mradi apate uraia wa Uingereza. Kuna udanganyifu humu ndani, na kitendo hicho si kitendo ambacho ni sahihi. Lakini pia kuhama nchi kama ya Tanzania ambayo Waislamu tumeruhusiwa na tuna uhuru wa kutangaza dini yetu, kutoa mihadhara popote na kutangaza alama ya Uislamu wetu, unaondoka hapa unaelekea nchi kama za Ulaya ambapo kule ukipita Muislamu unaonekana ni mtu wa ajabu, ambapo kule kunyanyua Uislamu ni ngumu, kutangaza Uislamu ni ngumu, kusikia adhana ni ngumu. Kuna tatizo katika hilo. Wanawachuoni wametoa masharti maalumu mtu kuruhusiwa kuishi nchi ambayo si ya Kiislamu, hasa kama vile Ulaya. Na wametumia hadithi za Mtume. Mtume anasema yeye yuko mbali na atakayekaa katikati ya washirikina. Wakasema leo mtu anakwenda nchi yoyote katika nchi za kizungu, ambapo akionekana Muislamu tu mtu anaficha mpaka Uislamu wake. Kazini kuswali hataki, swala zote anazikusanya, akirudi nyumbani akiomba kuswali tu ataonekana kumbe ni Muislamu, anaficha mpaka kuswali. Ni haramu yeye kuishi katika nchi kama ile. Kwa hiyo kutafuta riziki, natoka hapa naenda Nairobi kufanya kazi, si tatizo. Ikiwa huko Nairobi unakoelekea unaweza kuswali waziwazi, waweza kuielezea Uislamu waziwazi. Lakini ukienda nchi ambayo inakubidi Uislamu ufiche kwa uoga kutokana na sheria za nchi ile, ni haramu wewe kwenda katika nchi kama ile. Wallahu a'lam.
Naam. Aha.
Tanzania. Tunaambiwa kwamba tuna uhuru wa kuabudu. Kila mwananchi wa nchi hii hapa ana uhuru wa kuabudu anachoamini kimaneno, lakini leo hii tunashuhudia kwamba mashehe wanatuhabarisha habari ambazo tulikuwa hatuzijui, lakini zinazungumzia mustakabali mzima wa maslahi ya Waislamu wa Tanzania. Uhuru huo haupo. Sijui nimefahamika hapo.
Yaani unachotaka kusema kwamba
Ndugu yetu amesikika anasema ya kuwa hapa katika nchi yetu tunaambiwa kuna uhuru wa kuabudu, lakini yeye anasema kiuhalisia hakuna uhuru huo wa dini wala uhuru wa kuabudu. Wanawachuoni wakati wanaeleza moja sababu ambazo ni lazima zitufanye tuhame nchi, wanasema ikiwa Muislamu anabanwa kiasi ambacho kutangaza Uislamu wake hawezi, kusimamisha shaira miongoni mwa shaair al-Islam hawezi, basi inambidi aondoke katika nchi kama hiyo. Sitaki kukupinga moja kwa moja kwamba inafahamika Uislamu kwa kuwa ni dini ya haki, ulimwengu mzima Uislamu hautakiwi. Yuriduna liyutfi'u nura Allahi biafwahihim wallahu mutimmu nurihi walau kariha, walau kariha, kwamba ulimwengu na walimwengu wanataka kuuzima nuru ya Uislamu kwa vinywa vyao, lakini Allah anaahidi ya kuwa atatimiza nuru yake hata kama watachukia wale waliokufuru. Lakini kuna tofauti baina ya Tanzania yetu na baadhi ya nchi zingine. Baadhi ya nchi zingine hata kuvaa kofia we uwezi, sawa. Baadhi ya nchi zingine kuingia maofisini na kanzu huwezi. Baadhi ya nchi zingine ndevu ni tatizo. Baadhi ya nchi zingine mawaidha yasisikike nje. Leo tuna mawaidha mpaka viwanjani. Kwa hivyo kile kigezo walichokizungumza wanawachuoni, ikiwa una uhuru wa kusema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, Mungu ni mmoja, hajazaa hajazaliwa, hana mfano wa kitu chochote, na mimi ni Muislamu Na Uislamu ndio dini ya haki, karibuni katika Uislamu. Hilo unalisema wazi wazi, basi bado wewe hujawa na sababu ya kuhama katika nchi yako. Kwa hiyo hata kama kuna maeneo Waislamu wanabanwa banwa, hili la kutangaza dini yao, uhuru wa kusema, uhuru wa kutangaza dini, uhuru wa kutoa mawaidha, Waislamu wameruhusiwa na hawabanwi katika hilo. Basi Waislamu wanaambiwa Tanzania bado si nchi ambayo inalazimika wao wahame. Wallahu a'lam.
Kuna baadhi ya mambo ambayo ndiyo tunayalalamikia, lakini ule uhuru wa kuabudu kwa nafasi kwa asilimia kubwa tunao. Na kulalamika hatulalamiki tu sisi Waislamu, hata wenzetu wa Kristo nao wanayao pia wanalalamikia, au sivyo? Lakini pia tuyawache ya dini, hata wanasiasa hivi, vyama vya siasa hivi, kuna ambao hawa wanalalamika kwamba bwana, sisi kuna masala haya haya haya, tupate haki, tunataka haki hizi. Kwa hivyo malalamiko lazima yanakuwapo, na kweli panakuwapo na sheria hii au sheria hii. Siku nyingine kama sisi Waislamu inaweza ikatuminya, lakini tushukuruni kwamba alhamdulillah bado tuna asilimia kubwa ya uhuru wa kuabudu katika nchi yetu. Moja ya ushahidi wa hayo, watendaji kwa nafasi zao, anaweza mtu akatumia nafasi yake akataka kumminya au kumkandamiza Muislamu. Mnajua kile kisa cha yule mhadhiri wa Kiislamu Dibagula, alisema hadharani Yesu si Mungu, akakamatwa, akashtakiwa, akapatikana na hatia, akafungwa miezi 18. Nakikumbuka kisa hichi mi mwenyewe kwa kuwa kilinifika, nilipoelezwa nikasema mi sikubali kwamba katika nchi hii ambayo ina uhuru wa kuabudu mhadhiri wa Kiislamu aseme Yesu si Mungu, halafu akamatwe, ashtakiwe, apatikane na hatia na afungwe. Labda alikuwa hana kibali cha kufanya mhadhara au amepitiza muda wa kufanya mhadhara, labda hayo, lakini ya kwamba eti kwa kusema hadharani Yesu si Mungu Muislamu halafu afungwe, hilo mimi sikubali. Nileteni charge sheet, karatasi ya mashtaka. Nikaletewa, na kwa kuwa imenitenda kwa sababu nimetiwa kilema, nimepigwa, nimefungwa gerezani, nimewekwa gerezani kwa sababu ya kutetea imani yangu hiyo. Nikapata ile charge sheet na imekaa kichwani mpaka sasa hivi. Iliandikwa kwa Kiingereza, inasema Hamisi son of Rajab Dibagula is charged that on 16th March 2000 within the region, district and municipality of Morogoro at Chamwino area at about 18 hours with the deliberate intention did utter words to wit, Yesu si mwana wa Mungu bali ni jina tu, words which wound the religious feelings of the Christian worshippers. Maana yake ni kwamba Hamisi son of Rajab Dibagula, Hamisi mtoto au mwana wa Rajabu Dibagula, is charged, anashtakiwa, that on 16th March 2000, kwamba tarehe 16 Machi mwaka 2000, within the region, akiwa katika mkoa, district, wilaya and municipality of Morogoro, na manispaa ya Morogoro, at Chamwino area, katika eneo linaloitwa Chamwino, at about 18 hours. 18 hours hii ni railway time inaitwa, maana yake saa 12 za jioni. Kwa hivyo kiasi cha saa 12 za jioni, did utter words, kwa hakika alitamka maneno, kwa sababu haya maneno ya Kiingereza yenye double letter, kwa mfano kama kill, K I L L, Past tense yake inakuja kwa kuongeza ed, kill, killed. Ile kill kwa Kiarabu tutaita fi'lu mudhari, na ile killed ni fi'lu madhi. Tumefahamiana? Sasa haya maneno kama haya, neno utter, utter, U T T E R, to utter maana yake kutamka. Sasa past tense yake ni uttered, lakini ame emphasis, maana yake ameweka taakid, did utter, kwamba kwa hakika hasa ametamka. Ametamka nini? Yesu si Mungu. Sasa akitamka Yesu si Mungu, asema words which wound the religious feeling of the Christian worshippers. Maneno hayo yanajeruhi, to wound. Unajua wound ni kidonda, lakini ikiwa ni noun, lakini unaweza kuitumia kama fi'lun, kama verb, kwa maana ya kwamba kujeruhi, kwa sababu wound ni jeraha, na wound hiyo hiyo unaweza kuitumia as a verb kujeruhi. Kwa hivyo ni maneno yenye kujeruhi hisia za muumini wa Kikristo. Anashtakiwa kwa sababu katamka maneno Yesu si Mungu. Maneno haya yanajeruhi hisia ya Mkristo. Walipotoka, kesi ikapelekwa mahakama ya rufaa, wakakaa majaji watatu Waislamu ndo tuliopeleka kesi ile, kwamba hiyo tumeiona huyu hajatendewa haki na alikuwa keshaachiwa, kwamba basi kasema hapana, jua kuachiwa, lakini bado manake jaji anaitwa Boxton Chipeta aliisikiliza akaipitia ile kesi, akasema kosa alilolitenda dogo, lakini adhabu aliyopewa ilikuwa kubwa, kwa sababu kumbe kosa lenyewe litaka miezi 12 tu, lakini yule mama Saduka aliyokuwa ndio hakimu kamuongezea na miezi 6 yake mwenyewe, akamfunga miezi 18. Ndio hayo mambo kama hayo tunasema ya nani. Sasa tulipokwenda katika mahakama ya rufaa, wale mahakimu watatu wakakaa kitako. Kwa ufupi ninasema hivi maneno waliyosema kwamba kwa kweli huyu Muislamu anaposema Yesu si Mungu au si mwana wa Mungu, Mkristo anachukia. Lakini inatakiwa na Mkristo pia aelewe kwamba na yeye anaposema hadharani Yesu Mungu au Yesu mwana wa Mungu, na Muislamu naye anachukia. Sasa mahakama haina namna ya kuingilia mambo hayo, kwa sababu huo ni uhuru wa kuabudu. Kila mmoja ana haki ya kutangaza imani yake hadharani. Kwa hivyo tunachoomba mahakama, wawili hawa wavumiliane. Kwa hivyo ndo mpaka sasa hivi ukitoka hata nje pale, Yesu si Mungu, hata akipita askari hana lamna hata japo kama anaumwa, kwa sababu tayari tumeshatinda. Je, uhuru wa kuabudu upo hapo haupo? Na ninosema hivyo mimi nishapigwa na nimeumia hivi sasa hivi unavyoniona bado ni kilema, napigwa kila baada muda mdogo, shindano hapa, shindano hapa, shindano hapa, shindano hapa, ndio unamuona Basale anatembea kutokana na kipigo hicho nilopigwa wakati huo. Lakini alhamdulillah tumedai haki yetu, tumepata. Tushukuruni ndugu zanguni, kwa sababu kuna wenzetu kama tulivyoambiwa na Sheikh Nurdeen Kishk, hata ukivaa kofia tu katika nchi tayari ushafanya kosa wewe na ushawachukiza watu. Leo kwetu hilo halipo. Sheikh Nurdeen Kishk, suala la mwisho hili hapa, mtu ameandika anasema, assalamu alaikum, swali, kuna baadhi ya CD zinaonesha wakati mtume anaingia Madina kuna wanaume wamempokea mtume kwa dufu. Je, hii ni sahihi na ndivyo ilivyokuwa?
CD ambazo tunaziona haziwezi zikawa CD ambazo zinaweza zikatupatia uhalisia wa tukio lililotokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hatukuwepo, na wanajitahidi baadhi ya watu kuekti baadhi ya mambo katika historia, lakini usidhani ndio yenyewe.
Na usidhani ya kuwa wanayapatia. Kuna sehemu watayapatia na kuna sehemu zingine wanaweza wakakosea. Masala ya kupiga dufu, ndugu zangu, ninavyofahamu na nilivyosoma na vitabu pia ninavyo vinavyosema hivyo, kupiga dufu si haramu, lakini imeruhusiwa kwa wanawake. Mtume sallallahu alaihi wasallam washampigia dufu wanawake sana na hakukataa, na hata moja ya Idi sikukuu alitoka na Bibi Aisha kwenda kuangalia dufu iliyokuwa ikipigwa na baadhi ya wanawake wa Kihabasha. Bibi Aisha alimuomba mpeleke. Kwa hiyo wanawachuoni wako wanaosema ya kuwa dufu, kwa kuwa zama za Mtume tuliona na vitabu vinaonyesha dufu ilipigwa na wanawake, basi dufu iendelee kupigwa na wanawake na si wanaume. Wallahu a'lam.
Ndugu zanguni, tusichukue tena wakati wenu mkubwa, kwa sababu inshallah kesho tukajaliwa tutaendelea na mihadhara yetu hapa hapa.